Tuko kwenye red carpet hapa Warehouse katika siku za performance ya Aslay kwenye zile ngoma zake 100.
Wewe mzuri.
Asante sana Gigy Money. Katika zile ngoma zake 100 kwenye miaka 10 yake ya muziki ametokea Gigy Money hapa, tuongea na story.
Asena nyimbo 100.
Ni aje Gigy?
Salama kama unavyoniona.
Leo umependeza.
Of course na umependeza, una mpenzi? Nitakufanyia interview wewe usipokuwa makini.
Sifikio kwa Gigy Money by the way.
Unataka kusemaje?
Tuanze kwa Aslay kwanza. Unajua ngoma 100 sio swala dogo eh.
Kawaida. Si msanii ana kipaji. Chris Brown ana nyimbo 3000 hajatoa. Katangaza juzi. Sio 3000, sio 15,000. So Aslay 100, kwa ni kawaida na tunataka nyimbo nzuri na tunataka yani sio kama ndo kamaliza, tunataka nyimbo bado, tunataka forever. And I'm proud of him. So mimi kila mwaka naachia nyimbo moja kama Papere. Yeah. Sina huo uwezo. Kwa hiyo ni dai sio kawaida pia unajua. Yeah, so amejitahidi na ameweza.
Sahihi kabisa.
Mwingine.
Tukirudi nyuma hapa kwenye ile live story yako ya Instagram.
Live yangu ipi?
So ulikuwa kwa live ya Instagram Gigy, ukazungumza mambo ambayo pia vijana wanajifunza kupitia hayo, ukazungumzia swala mama yako pia kwamba masuala kuja kuleta wazazi public hapa mkiwa kama wasanii, kuna vitu wazazi wetu huwa hawavijui, lakini pia unaweza ukatuambia leo vitu gani ambavyo wazazi huwa wanahisi bado huyu ni mtoto wangu, lakini kwenye sanaa kuna vitu anatakiwa vifanye kwa ajili ya wengine.
Wewe nikuulize swali.
Weka hapo hapo juu ya kitu.
Wewe unajua kama zamani walikuwa wanavaa ikikatika kamba inakuja kubana hapa. Wewe umeiona, unaijua hiyo historia na hawataki hata tujue. Kwa hiyo whenever you know social is not right, sio nzuri kwa wazazi wetu, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata mimi mamangu nahisi namuepusha vipi? Hizi simu hizi smartphone, hebu ishushe itatoa lipstick yako. Kwa hiyo hizi simu ndo zinazofanya wazazi wetu wanakuwa kama kuna muda anajiona na yeye yuko yani anajiona kabisa yani mimi mamangu eti kuna muda unamkuta kaka hivi. Naambia kaa hivyo hivyo, naenda kulipia vikoba. Kaa hivyo hivyo. Sababu this social inataka bando. Mtu atakutana na story ambayo nyinyi mnajua vichwa vya habari vyenu mnavyoviweka, si ndio eh? Akutwa akiwa nyeti, kumbe nyeti wa mdomo tu kaa chama ha. Lakini mzazi yuko tayari, nimepigiwa simu kwa mama eh. Sasa hizo vitu mzazi inabidi pia awe na elimu ya social. Alafu dunia yetu ipo kwenye simu, dunia yao ilikuwa ni kugongeana, umbea wa kugongeana, mtu anakununulia kanga anakuvalia. Sisi huku tunachapana Insta live, sijui umenielewa. Kwa hiyo unakuta mtu baadaye pia tunaelewana, tunaombana misamaha. Ila jambo kama lile lilotokea nahisi ni la kifamilia zaidi. Sijui mimi nitaongea kama kwenye nani, ni nani kwenye nafasi ya hicho unachotaka niongee, lakini mimi wangu anajua ni shoga yangu. Tachomwambia shoga, umeyatimba. Wewe umeyatimba wewe. Si unajua una vikoba wewe. Mla mchezo kila siku kiakia. Madeni uliokujia mama yangu. Basi wewe utauza wewe hiyo grocery, nunua vinywaji. Yaani atafanya biashara kwa sababu mimi na mamangu tunasaidiana, right? Na ambaye mama ambaye namsupport na nisupport. Kwa kwenda hadharani na kutoa jambo langu ni kwamba tumeshindwana ndani. Yes, acha.
Ila tumegundua kuwa mama zenu wasanii wa kike wanapenda sana mwe mnawatambulishia wakwe zao.
Mimi mmoja hata nikikutana na bodaboda nampelekaga. Ndio hiyo uzuri wangu, hana shida yeye. Yeye anachotaka aone nimeolewa, hata namuuza mandazi. Yaani sasa hivi ikitokea unga kilo moja unao baba wetu twende. Ana shida hatari na mimi niolewe. Wenzangu wote wameolewa. Mimi ndo I'm still children. I don't want ndoa. No matongo tongo honey.
Umezungumza swala la kumpongeza Aslay kuwa na ngoma 100 na vitu kama hizo, ukasema ya kwamba Gigy Money mimi natoa ngoma mara moja kwa mwaka na vitu kama hivyo. Nini ambacho kinakwamisha exactly Gigy Money kutokuwa anatoa ngoma recently?
Wewe nani kama nimekwamisha? Kwa nini unahisi nimekwamisha?
Inawezekana hujakwamisha, kitu ambacho kimefanya wewe utoi ngoma.
I'm too busy. I'm an influencer. I'm a star. Socialite. Sio lazima niimbe sana kama Aslay ndo unione. Wewe hujanichoka. Balaa kuchwa kuchwa. Mpaka nitamani siku na mamako mdogo ndo ujue mimi nachokaga. Aka, nyimbo za nini? Hiyo mai ina miezi hata mitatu. So kila mtu ana system yake ya maisha, lakini huwezi kunipangia mimi niishi kama naishi fulani bro. So just take mkeke twin twin. Ndio nakwambia bad B.
Sawa sijui.
Kwa hiyo sipangiwi, ninavyoishi naona ni sana. Naweza sitoe nyimbo miaka mitatu naona cha kunifanya na utaniona. Ha, wewe.
By the way, tumeona jambo lako lina Nigeria.
Nya, ndio Bayani yuko Tanzania na leo atakuwepo na mimi hapo mbele.
Yeah.
Kana
Hivi Gigy anaweza akatoka bila kuvaa wigi?
wewe, we dada, wewe nisikilize wewe.
Naomba nikuulize hilo la mwisho.
Wewe kutoka bila kuvaa kofia.
Hapana.
Watu wengine hizi ndo nuksi.
Alizungumza Ruby hiyo.
Kumbe ni kweli Gigy hawezi.
Naweza nikakosa bwana huku. Naweza
Hiyo alizungumza Ruby.
Ruby ni Ruby jamani, alafu mimi ni Gigy.
Alisema Gigy hawezi kutoka bila kuvaa, ndio maana tukakuuliza.
Ni ukweli. Na yeye hawezi, wote hatuwezi.